بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والشمس وضحاها.
Na hapa kwa jua na mwangaza wake.
والقمر إذا تلاها.
Na kwa mwezi unapolifuatia.
والنهار إذا جلاها.
Na kwa mchana unapolidhihirisha.
والليل إذا يغشاها.
Na kwa usiku unapolifunika.
والسماء وما بناها.
Na kwa mbingu na kwa aliyeijenga.
والأرض وما طحاها.
Na kwa ardhi na kwa aliyeitandaza.
ونفس وما سواها.
Na kwa nafsi na kwa aliyeitengeneza.
فألهمها فجورها وتقواها.
Kisha akaifahamisha uovu wake na wema wake.
قد أفلح من زكاها.
Hakika amefanikiwa aliyeitakasa.
وقد خاب من دساها.
Na hakika amehasiri aliyeiviza.
كذبت ثمود بطغواها.
Kina Thamudi walikadhibisha kwa sababu ya upotofu wao.
إذ انبعث أشقاها.
Aliposimama mmovu wao mkubwa.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Hapo mtume wa Mwenyezi Mungu alipowaambia, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, mwacheni anywe maji fungu lake.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Lakini walimkadhibisha na wakamchinja ngamia, kwa hivyo Mola wao mlezi aliwaangamiza kwa sababu ya dhambi zao na akawafuta kabisa.
ولا يخاف عقباها.
Wala yeye haogopi matokeo yake.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suratu Shams imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa kuanzia sura hii kwa vitu kadhaa wa kadhaa miongoni mwa viumbe vyake vitukufu, vyenye kueleza utimilivu wa uweza wake Mwenyezi Mungu mtukufu na upweke wake, juu ya kufuzu kwa mwenye kuisafisha nafsi yake kwa imani na utiifu na kuhasiri kwa kupinga mwenyewe kuidhoofisha kwa ukafiri na maasi. Kisha ikaingilia mfano wa Thamud, kaumu ya Saleh na yaliyowafika hao, ili apate kuzingatia kila mwenye inda mwenye kukadhibisha. Kwani hakika wao walipomkadhibisha mtume wao na wakamuua yule ngamia, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote, na yeye hahofu matokeo ya kuangamiza hao na aliyowateremshia, kwani yeye hasailiwi kwa anayoyatenda, na hakika amewateremshia wanayostahiki. Na apa kwa jua na mwangaza wake, na kuchomoza kwake, na kwa joto lake. Na kwa mwezi unapolifuata na likawa nyuma yake kwa kutoa mwangaza baada ya kutoa jua. Na kwa mchana unapolidhihirisha jua likaonekana wazi halikufichikana. Na kwa usiku unapolifunika jua ukawa mwangaza wake hauonekani. Na kwa mbingu na kwa mweza mtukufu aliyenyanyua na akaijenga kwa hikma yake. Na kwa ardhi na kwa mweza mtukufu aliyekunjua kwa kila upande na akaitengeneza kwa ajili ya utulivu na akaifanya kama tandiko. Na kwa nafsi na aliyeiumba na akaiweka sawa kwa kuipa nguvu, akaifunza jema na baya na akaipa uweza wa kutenda itakayo katika hayo. Hakika amefuzu mwenye kuisafisha nafsi yake kwa utiifu na vitendo vya kheri. Na hakika amehasiri mwenye kuzificha fadhila zake na akayaua matayarisho aliyoumbwa nayo ya kutenda kheri. Kina Thamudi walimkanusha nabii wao kwa upotovu wao na jeuri zao.
Alipogutuka mwovu wao mkubwa kabisa kutaka kumchinja ngamia, Saleh, tume wa Mwenyezi Mungu, akawaambia, mwachilieni huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu alimaridhawa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, na tahadharini msimzuie maji katika siku yake aliyowekewa. Wakamkadhibisha mtume wao katika hilo onyo lake, wakamchinja. Mola wao mlezi akazibomoa nyumba zao kwa sababu ya dhambi zao, akazisawazisha na ardhi. Wala yeye Mwenyezi Mungu hahofu matokeo ya adhabu hiyo, kwani hiyo ni malipo ya haki kwa yale walioyatenda.